Haleluya, Bwana asifiwe. Karibu tena kwa mafundisho ya leo. Natoka katika kitabu Zaburi 32:7. Ndiwe stara yangu, utanihifadhi na mateso, utanisungusha nyimbo za wokovu. Haleluya. Hey, neno hili ni tamu sana. Anaanza na kusema ndiwe stara yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Stara ni mahali ambapo unaenda kujificha, a hiding place. So mwandishi wa hii kitabu cha Zaburi 32 anamtaja Mungu kwamba ndio stara yake. Hey, wewe unasikia namna gani mpendwa? Kama utajua Mungu kwamba ndio mahali pa maficho yako, mahali ambapo unajificha, adui anapotazama kutoka mahali popote hata kuona kama umejificha kwa Mungu. God is your hiding place. Haleluya, sitara yangu. Haleluya. Oh, huyu Mungu ni mzuri sana. Yaani anatuhakikishia mambo mazuri. Ukimbie wapi? Usijaribu kutafuta mitishamba, mambo ya uchawi na uganga, ati ndio wanadamu wasikuone. Unaweka kwa gate kamzizi fulani, unaweka mlangoni kwa nyumba yako, unaweka, unachimbia ingine sitting room, unaweka mahali fulani fulani kwa gari lako, hadi sasa umejizuia na maadui. Nataka nikwambie hiyo ni kazi bure. Kazi ya shetani. Shetani hawezi kuzuia na shetani. Haleluya. Ndio anakuexpose kwa mashetani wengi ili wakapate kuja kwa njia nyingine wakakutese. Haleluya. Na pia ujue hakuna vile huyo mtu anaweza kufanyia hiyo mambo ya kustiri ama kukuficha kwa ambaye yatakuwa 100%, maana hiyo ni biashara yake. Nani angependa kufunga duka lake kwa sababu amekuonyesha mambo fulani fulani, sasa ama amekusaidia, hauna njaa tena, hautahitaji sukari tena, amekupatia kutosha, hutarudi kwa duka lake. Wanakijiji wote wafanyiwe hivyo. Sasa duka lake zitaanguka, na hapo ndio riziki yake, hakufanyii bure, unamlipa. Sasa hiyo ya wanadamu ni ya muda mfupi, lakini ukitaka maficho mazuri ya milele ni ndani ya Mungu, Bwana Mungu wako. Haleluya. So mwandishi wa Zaburi 32 anaanza anasema, Mungu we ndiwe stara yangu, you are my hiding place. Haleluya. Hiyo ni kitu cha kufurahisha sana kujua hivyo. Tena anasema utanihifadhi na mateso. Haleluya. Yeye tu ndiye, he will preserve you. Ne, atakuhifadhi, atakupreserve. Yaani hata ruhusu mateso ya kumalize huyu Mungu. Sasa mkimbilie yeye, usikimbilie wanadamu. Usikimbilie bishopu yako. Huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta kuhudumie, lakini siyo ndiye anafanya. Hata kama ana operate kwa healing and deliverance, Mungu anamtumia kwa jinsi hiyo, ama kwa unabii wa namna fulani. Usimweke mahali pa Mungu. Mungu ndiye stara yako, na yeye ndiye anayekuhifadhi na mateso. Haleluya! Hakuna mwanadamu, hakuna mtu yeyote, hakuna mizimu yoyote itakayokuhifadhi na mateso, ni Mungu pekee. Kwa hivyo ukimbia kwake, mwelezee haja ya moyo wako, akusaidie. Haleluya! Anasema utanisungusha nyimbo za wokovu. Haleluya! Yaani maisha yako yote Mungu atakufanya iwe ya raha, iwe tamu, iwe na sherehe, iwe na mapambo. Ukishamjua kwamba ndiye stara yako, maficho yako, na yeye ndiye anayekuhifadhi kutokana na mateso, mateso ya namna yoyote ambayo unapitia katika maisha. Yeye Mungu akisha kutimizia kukuficha na kukuhifadhi kutokana na mateso, anakuzungushia nyimbo za wokovu. Haleluya! Anakuhakikishia ushindi. Unaishi katika ushindi, unatembea katika ushindi, unakaa katika ushindi, unatenda mambo yote kwa ushindi, kwa sababu Mungu ndiye aletaye ushindi na wokovu. Haleluya! Sasa usiache Mungu wako, muite usiku na mchana, mwendee ukinyenyekea, ukimwamini kwa mambo yote, atakutendea mambo makuu. Tuombe.
Mwenyezi Mungu, wewe ndiwe stara yetu. Wewe ndiyo stara ya msikizaji na mtazamaji wangu. Wewe ndiwe unayehifadhi mtazamaji na msikizaji wangu na mateso, haumwachilii akaumia, haumwachilii katika utumwa, unamsaidia adui asimfikie. Asante kwa hili neno na hakikisho. Watendee hawa watu wako mambo makubwa, wakaelewe kwamba neno lako ni hai na haliwezi toka kwako likarudi bure. Bwana, asante Mfalme, wazungushie nyimbo za wokovu maisha yao yote, katika jina la Yesu ninaomba, amen.